Kila mtu anapenda heshima. Sasa sio kila mtu pia anapewa heshima. Japokuwa kwamba kila mtu anataka aheshimiwe na watu, unataka uheshimiwe na majirani, unataka uheshimiwe na marafiki zako, wazazi na ndugu na jamii kwa ujumla, lakini sio kwamba kila mtu anapewa heshima. Sasa kuna vitu mara nyingi ambavyo vinafanya watu wengi kukosa heshima. Sasa vitu hivi unapaswa uvifahamu ili wewe uweze kuvikwepa. Nitakupa vitu vitano ambavyo vinafanya watu wengi wanakosa heshima kwenye jamii, wanakosa heshima kazini, wanakosa heshima kwa watu wao wa karibu. Jambo la kwanza ambalo litakufanya wewe uweze kukosa heshima ukiwa ni mtu wa maneno sana kuliko matendo. Mara nyingi watu ambao wana maneno mengi sana kuliko matendo, kwanza wao wanakosea kwenye kuzungumza. Mara nyingi ukiwa mtu wa kuongea sana, kwanza utakuwa na kielele, lakini kitu kingine utakuwa mbea, kwa sababu utaongea mambo yataisha. Mambo yakishaisha utaanza kuzungumzia watu. Unapoanza kuzungumzia watu ni kwamba heshima yako unaishusha. Lakini watu wengine ambao wana maneno kuliko matendo, unazungumza lakini mwisho wa siku haufanyi vitu. Watu mwisho wa siku hata ukiwa unaongea wanasema wewe ni mtu wa maneno tu, haya matendo ni zero kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu wa matendo zaidi kuliko maneno, ili matendo yako yaongee. Inawezekana kwa ni kwenye eneo la kazi, na kwenye eneo la kazi watu wengi huwa unapokuwa ni mtu wa kuzungumza sana, unaongea kila kitu, unatoa mpaka siri za ndani. Mwisho wa siku watu wanakudharau kwa sababu wewe ni mtu ambaye unakuwa unaongea. Unakuta mtu mwingine mpaka anatoa siri za ndani kwao, anaanza kuongelea mpaka udhaifu wa mume wake au udhaifu wa mke wake. Unakuta mtu anaanza kuongelea udhaifu wa bosi. Vitu vya namna hiyo watu wanaanza kukushusha thamani. Unaanza kuongelea historia ya nyumbani, unaanza kuongea nyumbani mambo ambayo mmeyapitia. Mwisho wa siku watu wale majirani, watu ambao wanakuzunguka wanatumia hiyo kama udhaifu wa wewe kuweza kukudharau. Kuhakikisha kwamba muda mwingine unaweza ukawa unachagua vitu vya kuongea, lakini pia unakuwa sio mwongeaji sana, ni mtu wa matendo sana. Mtu wa matendo ni mtu ambaye anaheshimika zaidi. Kuhakikisha pia na wewe unajitoa kwenye kundi la watu ambao ni wazungumzaji sana. Jambo la pili ambalo linafanya watu wengi kudharaulika ni tabia ya utegemezi. Wewe kitu chochote tu kile ambacho unakifanya unakuwa ni mtu wa kuomba. Na unapokuwa na mtu ambaye ni tegemezi au mtu ambaye anaombaomba, mara nyingi inakufanya wewe unakuwa mtumwa. Na kumbuka, mtumwa mara nyingi huwa haheshimiki. Wewe muda wote tu ukikaa tu hapo unapiga simu, unapiga simu, sasa bro, nimepitia hapa nina shida mwanangu, naomba unitumie hata kama 5,000 ya karibu. Sasa kila siku unapiga hivyo, huyo mtu atashindwa kukuheshimu kwa sababu mwisho wa siku kama kila siku mtu unampigia simu unaomba tu pesa kwa sababu ya utegemezi, vitu vya namna hiyo vitafanya hata simu yako inakuwa haipokelewi. Tayari hiyo dharau inakuwa tayari imeanza. Kuna watu ambao hawezi kufanya kazi. Yaani kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya ni lazima uombe msaada kwa watu wengine. Sasa unapokuwa unaomba msaada kila siku kila siku, hata kwa kitu ambacho unakiweza, basi inatengeneza watu wanakuwa na kudharau, watu wanakuona wewe ni dhaifu, watu wanakuona huna uwezo. Kwa hiyo jifunze kufanya vitu wewe mwenyewe. Hata unapoomba usaidizi, omba usaidizi wa maarifa au usaidizi mara moja. Sio unakuwa tegemezi wa kupindukia. Kila siku unaomba watu wakusaidie. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweza ukawa wewe unajimudu mwenyewe. Tengeneza uwezo wako ambao ni kitu ambacho unaweza kukitengeneza wewe mwenyewe ukaondoa utegemezi. Jambo la tatu ambalo linafanya watu wengi wanakuwa wanadharaulika ni tabia ya kukosa ujuzi au kukosa kitu ambacho unaweza kukisimamia cha kufanya. Ni muhimu sana sasa ukiwa kijana, mara nyingi nimekuwa nikisisitiza nikiwa nazungumza na vijana, hakikisha kwamba unatengeneza ujuzi. Uwe na kitu ambacho unasimamia. Ujuzi bwana, ambacho itakusaidia kwenye ujuzi, hata kama ukuingizii pesa sasa hivi, lakini kuna watu wanakuwa wanasema ise, ila fulani huwa na kitu fulani ambacho anakiweza. Watu wanasema wewe ipo siku yako tu, wanaweza hata angalau ukawa wanakutia moyo. Unajua jamaa kwamba akipata tu platform au jamaa tu akipata tu nafasi lazima atatoboa. Sasa wewe upo hauna ujuzi, hauna chochote kile ambacho unakisimamia, mwisho wa siku watu lazima watakudharau, watakuona tu upo. Muda mwingine watu watakuona hata watakufananisha hata na mawe, kwa sababu wanakuona huna tofauti yoyote, hamna kitu ambacho unakiweza. Kuhakikisha kwamba unatengeneza ujuzi, na kama ni kijana hakikisha kwamba unaweza ukajifunza ujuzi. Vitu vingi sana ni vitu ambavyo unaweza ukajifunza, hata ufundi unaweza ukajifunza. Hakikisha kwamba unatafuta kitu ambacho wewe unaweza ukajifunza na ukawa mtaalamu kwenye hicho. Jambo la nne ambalo linaweza kufanya wewe ukawa unadharaulika, ukashindwa kutengeneza heshima ni matendo yako. Matendo mengi sana huwa yanafanya watu wanaweza kukosa heshima. Sasa matendo au tabia huwa zinatofautiana. Kuna sehemu nyingine tabia zinaweza zikawa ni nzuri, sehemu nyingine tabia zinaweza zikawa ni mbaya. Sasa wewe angalia kwenye maeneo ambapo wewe upo, vile vitu ambavyo mara nyingi unakuwa unakatazwa na wewe unaendelea kuvifanya, hakikisha kwamba unaviacha. Tabia zinaweza zikaamua watu wakuweke kwenye kundi gani, tabia za kutukana, tabia za wizi, tabia Ulevi ambao umepindukia vinaweza vikakufanya wewe ukaweza kukosa heshima kwenye jamii yako. Kuhakikisha kwamba unafanyia kazi tabia zako. Jambo la tano ambalo pia lihitaji maelezo mengi sana ambacho linakufanya wewe udharaulike ni tabia ya kukosa pesa. Yaani ukikosa pesa, rafiki yangu, muda mwingine hadi watu wako karibu watakudharau. Hiyo haihitaji maelezo sana. Lakini kama hujasubscribe channel hii, basi unaweza ukasubscribe ili usiweze kupitwa na mafundisho mengi ambayo yanakuja kuhusu maisha pamoja na biashara. Naitwa Kelvin Kibenje. Be so good they can't ignore you.